Si chini ya watu zaidi ya 30 wenye maduka wanaouza simenti na vifaa vingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mwenyekiti wa TCCIA, nimejaribu kufuatilia waliopewa tenda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waliopewa tenda ni watu watatu tu. Haya, imekuja mambo ya quotation. Sisi wafanyabiashara ambao tunauza simenti nini, hatujaletewa quotation yoyote. Ninavyojua kiserikali huwa kuna quotation tatu za kuangalia bei, hatujaletewa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mkuu wa Mkoa, kuna siri nyingine pia imetoka. Kuna watu wamepewa advance, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hela kabisa za hizi waanze kuleta vifaa quotation, mpaka leo sikupewa hata oda moja. Nimejaribu kufuatilia kama mwenyekiti, wakasema wananunua kwa wale ambao wanabondwa kwa mkono. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikaanza kuuliza hao wanaobonda kwa mkono, je, wanapata risiti ya nini? Wanazo risiti? Na huo mchezo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa upo. Mimi mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima niseme sijapata hata tenda ya kilomita moja, na nilishajaza quotation kibao wanapita, mpaka leo sikupata. Kwa hiyo naye inatuvunja sisi moyo wafanyabiashara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa mkoa wako wa Katavi. Nirudie tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna tatizo moja bado ni kuhusu malipo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pengine mtu ameshafanya 20% kapewa certificate. Sasa mzunguko uliopo, mara Epic haisomi, mara sijui nini, inachukua muda sana. Na kuna wafanyabiashara wamekopa hela kwenye mabenki, riba inaendelea. Kwa hiyo hata hilo swala Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naomba lifuatilie sana, kwa kuwa huwa watu wengine mpaka unachoka kuja kwa mkurugenzi, unaambia bwana, sasa hebu amueni siku yoyote mtakaponilipa. Unaona? Kwa hiyo naye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni tatizo kwa upande wa wafanyabiashara wa Mpanda.
Wafanyabiashara wanasema hawajalipwa. Nitoe maelekezo mahususi kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote ndani ya mkoa wa Katavi pamoja na wakuu wa taasisi mbalimbali ambazo zina miradi na fedha ziko kule kwao, ambao wameshapokea huduma na mpaka sasa hivi hawajalipa na siku zimepita. Nitoe agizo kwao haraka sana iwezekanavyo, lazima fedha za wafanyabiashara na masaplaya pamoja na mafundi wote ambao wameshafanya kazi na wamefikia kiwango cha kulipwa, haraka iwezekanavyo walipe fedha hizo, kwa sababu hatuko tayari sisi ngazi ya mkoa kuendelea kuona wafanyabiashara nyie mnatoa huduma alafu fedha hazilipwi kwa wakati. Nimesema fedha kwa mfano za ujenzi wa madarasa kwa 100% ile bilioni 8 na nukta zimeshaletwa, ziko eneo la tukio. Kwa hiyo haipo sababu yoyote ya mkuu wa shule au mwalimu mkuu au mkurugenzi mtendaji kutokulipa, haipo. Kutokulipa hiyo ni sawasawa na kutaka kuigombanisha serikali na watu wake, wafanyabiashara wake au mafundi wake, ionekane kama vile serikali haifanyi kazi yake inavyostahili. Sisi ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa, wala hilo hatutalikubali hata kidogo, kwa sababu fedha zipo, taratibu zipo. Kama mtu umempa kazi na ameshafanya kazi, hakuna sababu ya kuchelewesha malipo yake. Kwa hiyo katibu tawala mkoa na wasaidizi wako, mkitoka hapa ili mkalisimamie leo leo, naomba wale wafanyabiashara ambao wamesupply vitu na hawajalipwa, mkitoka mje kwa rasi hapa kuacha majina yenu na kazi mlizofanya. Hayo malipo yafanyike haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa kile mlichokifanya.